Habari gani mwanafamilia wa 2GEZA Online, anakutana kwa zote zinazotokea mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto. Hamisa kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti picha moja safi kabisa hapa, mrembo akiwa amependeza, mwanamke akiwa safi. Ni picha kama tatu, lakini akaja akarusha pia kijembe kwenda kwa wale watu ambao mara nyingi wamekuwa ni watu ambao wanakuwa wanamzungumza kwa mabaya. Yani yeye hata kama anajua ya kwao mengi tu mabaya, lakini wao ndo wamekaa wakimzungumzia yeye. Lakini pia kuna watu pia wanauliza mara nyingi sana, wanamuuliza maswali mengi kwamba Hamisa bana, huwa tunakuonaga na pete ile pete bana ina nakshi nyekundu, na wakisema kwamba ile pete mara nyingi wanavaga wale watu aidha ni watu wa nyota au wale watu waganga wanamwambia kwamba Hamisa, hiyo pete namna gani vipi, ni ya kichawi, maana unaonekanaga nayo sana kila sehemu na hujawahi kuivua. Wanauliza maswali kama hayo. Kwa hiyo hawa watu ambao wanauliza maswali ndio Hamisa anakuambia kwamba wanamsemaga yeye wakati yeye pia anajua ya kwao mengi sana. Anajua, unajua pia kuna zile imani za nyota. Mtu anaambiwa kwamba uwe unavaa labda pete, unavaa upendelee kuvaa nguo zako ziwe labda nyekundu, lakini pia uwe na pete ya hivi, unapoenda chumbani kwako kulala pawe hivi, ili kuweza kuhakikisha wewe unajua karibu na nyota, yani nyota yako inakuwa ni safi zaidi na vitu kama vile. Kwa hiyo enda hata Hamisa anazingatia hayo mambo ili aweze kufanikiwa. Ndio maana hii pete huwa haivui, lakini watu wanadhani ni mambo ya kishirikina. Mambo ni mengi kweli kweli. Sasa Hamisa bado amepost hizo picha ambazo kapendeza kweli kweli, ni mtoto safi mzuri mrembo. Akaja akasema kwamba, akamwambia wale watu wote ambao wanapenda kufuatia maisha yake, akamwambia kwamba bahati mbaya ni mimi tu niliyeweza kuyavumilia mapungufu yao, yangu yaliwashinda. Lakini yeye amewavumilia wale watu wote wana mapungufu, kwa sababu binadamu kama binadamu mara nyingi hakuna binadamu ambaye hana mapungufu, kwa kila mmoja ana shida yake. Wewe unaweza kujiona upo sahihi kwa upande mmoja, lakini kumbe una mapungufu mengi sana. Sema tu ni kwamba tu wale watu ambao wanakuzunguka hawataki kutoa siri zako, lakini wewe unashindwa kumtunzia siri yule mtu ambaye upo naye. Kwa hiyo Hamisa anakwambia bahati mbaya ni yeye tu aliyeweza kuyavumilia mapungufu yao, akaamua kutulia kabisa. Lakini wao sasa hao wengine wanashindwa, yamewashinda ya Hamisa kuyavumilia, wanakuwa ni watu ambao wanatoa siri za kwake kila kukicha. Wakati kwamba my love, nakupenda sana Hamisa. Wasi kwamba ulivyovaa hilo gauni jekundu nikajua kibanda cha M-Pesa, kumbe ni wewe kipenzi changu Mobetto. Wasi kwamba unahitaji kufuatilia mahusiano, okay. Wasi kwamba wewe bwana Mrs Bahati ya Mtende nakupenda sana. Wasi kwamba my always heroine Mobetto, inshallah Allah azidi kukufunikia baraka zake katika maisha yako, nakupenda sana. Wasi kwamba pole cha kubimbi wangu, pole sana cha kubimbi wangu. Wasi kwamba oh my baby, oh, asema kwamba I was worried about you. Na imani kabisa nilikuwa na wasiwasi juu yako. Wasi kwamba du, kwa kweli yako hawataweza, nakupenda sana mwanamke mwenye nguvu, nakupenda sana we dada. Wasi kwamba kwa nini ulidanganya kunikutanisha na huyu malaika, mimi chukia chukia wewe. Wasi kwamba strong woman, I love you so much, nimependa, nipe nguvu na mimi siku moja nije niwe kama wewe Hamisa. Wasema wewe ni mwanamke wa shoka, wewe ni mwanamke mzuri sana. Hatimaye dada limemfikia. Wasema kwamba you look so good. Hamisa ni mzuri jamani, tuacheni masiara. Wasema tupo tunakupenda na wala hatuna macho ya kuyaona mapungufu yako. Tumefumba macho kabisa na mioyo yetu inafurahi kukuona ukifanikiwa dada. Tunakupenda sana siku zote. Huyu anasema kwamba ladies always fit, umependeza sana. Anasema kwamba original beautiful. Anasema kwamba hongera, umependeza mno. Anasema hii kubana naitaka na ili komwe langu sijui itapendeza. Anasema dada, kuna mtu analalamika umemblock huku kwa jina Juma Lokole, jiandae kupostiwa baadaye.
Wasema kwamba Mobenga na Ngai wasema hongera, umependeza sana. Wasema kwamba sentensi hii nitakopi print na kuweka lamination kabisa. Wasema sweetheart indeed. Na kusema kwamba mashallah, saa twiga wetu ndo huyu sasa, mlembo mzuri. Wasema tuache masiara, Hamisa Mobetto na Fahyma ni wazuri na ni warembo bwana, asikwambie mtu. Wasema kwamba my love, tunakupenda sana. Shida ya hizi nguo zinakupendezaka wewe peke yako Hamisa, tukivaa sisi basi tunakuwa wahovyo. Kwamba hizo nguo ambazo tunaziona amevaa Hamisa amependeza, zinampendezaga yeye tu. Tukisema sisi tuvae basi kupendeza haupendezi kama yeye. Wasema slide tu umefanana sana. Okay, wasema kwamba jamani, Hamisa huyu nimjua mimi, ndio maana Mungu anaendelea kumbariki. Ni mtu ambaye ni mpole, hana mambo mengi, halafu amefocus kwenye vitu vyake tu siku hizi. Hana shida ya kuanza kujibizana na wapuuzi kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu anajua hamna chochote ambacho mnamsaidia zaidi ya kumwaibisha tu. Wanasema kwamba pendeza pendeza mwenyewe. Wanasema caption this praise. Unasemaje huyu? Anasema kwamba wow, acha moto wake leo, sitaki kukosa band kabisa. Yani we mwanamke unanifurahishaga sana Hamisa, unanikosha miaka yote, nitaendelea kukushabikia kipenzi. Huyu anasemaje huyu? Anasema kwamba pengine yako ni mazito, watu wametoka baruti. Anasema kwamba ila huyu mwanamke ni mpole sana, siku hizi ameshakuwa mtu mkubwa, hana mambo mengi tena, hana roho za kwa nini. Nampenda sana, nampenda mno, basi tu ni vile watu hawaelewi, ila huyu mwamba ninampenda kweli kweli. Huyu mwamba ninampenda sana. Bwana, hizo ni maoni ya watu wakiendelea kutoa maoni yao hapo. Sijui wewe una maoni gani? Wewe comment hapo chini step nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya 2GEZA Online, basi mimi nakuomba usisahau kusubscribe kujihakikishia kabisa unapata video zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi hayo unaandika subscribe, baadaye utakila makengele unagusa mara moja, maana yake unakuwa umeturn on notification kila unapostia, basi unakuwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia taarifa zetu ambazo daily sisi tunapita nazo. Kutana baadaye endapo ja akibrace. Usisahau kulike na comments ili kuendelea kuenjoy nasi kila siku. See you once you see me kwa info na updates zaidi.